Nawapongeza ni kununua bima za afya, kwa sababu ugonjwa unaweza ukafilisi familia kama hakuna bima ya kwenda kujitibu. Nyie mmekuwa mstari wa mbele, kikundi mmeanza kwa kununua bima ya afya, hongereni sana. Mmesema mmeendelea kusaidiana katika changamoto mbalimbali. Ndivyo tunavyoishi huku kijijini, na tunapokuwa na mfumo rasmi kama huo inakuwa ni rahisi. Unajua utategemea nini wakati kukiwa na tatizo, kwa hiyo walau unakuwa salama kufanya shughuli zako nyingine. Nawapongeza kwamba mna akiba nzuri na bado inaweza kuwa nzuri zaidi, milioni 10 na ushee. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mmejipanga vizuri, mnasonga mbele. Changamoto mlizozitaja ndio hasa ambazo ningependa kuzizungumzia. Mmezungumzia uchumi duni, mmezungumzia ufinyu wa kipato. Hayo mambo mawili. Na mkazungumzia mlikuwa mnafikiria kuwa na kiwanda cha kupasua mbao, mashine za woodmizer ni ya ghali sana. Mmezungumzia mnataka kulima kilimo cha mboga mboga na au kufuga samaki, lakini na yeme maji changamoto kubwa sana. Uongo kweli jamani? Nimewasikia vizuri. Kabla sijazungumzia hizo changamoto, mnakumbuka wakati nagombea ubunge na mlinipokea sana. Na niseme hata kabla sijatangaza nia, pale na njaa, dadangu mpendwa pale, tulienda kufanya kazi, tulikuwa tunafanya harambee. Sijui kwa nini kukawa na mchezo kama hivi, mimi sijui kucheza, kwa hiyo nilikuwa naambia piga kamera asipige picha, napiga twist maana sijui kunesa vizuri, lakini tukacheza cheza pale, akaja na Isale ukanikabidhi na wazee, na kuna mtu akanong'oneza akaniambia hii ina maana kubwa sana, hakikisha hilo Isale halikauki. Nikaenda nalo Dodoma, nikawa nalimwagia maji, rafiki yangu ndugu yangu dereva wetu hapa, wakati mwingine naye anasimamia, alafu nikalihamisha nikapeleka nyumbani Dar es Salaam, bado liko linachanua vizuri. Niliungwa mkono sana. Na wakati huo sijatangaza nia, lakini nilikuwa najua ile ilikuwa ni ishara ya nini? Ishara ya kusema nenda, nenda kafanye kazi, tuko pamoja na wewe. Nilielewa, halikuzungumzwa. Na nilikuwa nikipita kote huku nilikuwa napata uungaji mkono wa ajabu sana. Hata watu ambao hawanifahamu sana, walionifahamu kama Kuponya, hiyo. Wengine wanauliza huyu ni nani? Anafanya nini? Hebu twende na huyu. Mlinishika mkono nikapata ubunge. Kwa niseme tu asanteni. Lakini wakati nagombea nilitoa ahadi ya vitu vinne na nitasema haraka haraka. Cha kwanza nilisema miradi ya kimkakati ambayo ni maji na barabara ya Lower Road. Jana mkutano wangu ni mambo ya maji, mradi wa maji kuanzia kule Njoro na tenki nimeenda kuliangalia hapo board linatengenezwa, maji yakianza kushuka hapa tutajitahidi kuhakikisha na Yeme tatizo la maji bye bye milele na milele. Kwa tumeenda kusimamia na kila nikija hapa ni miradi ya maji. Na mkumbuke tu rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hata akiwa makamu wa rais akiongea maji anaongea kwa uchungu. Pengine kuna faida kuwa na mwanamama kama kiongozi, kwa sababu anajua yale mambo yanayogusa watu zaidi. Uongo kweli jamani? Anasema kutumtue mama ndoo kichwani, ilikuwa ndio kauli mbiu yake. Amekuwa rais, hilo amelivalia njuga. Ndio maana yake miaka 10 kabla hatujachukua ubunge, Rombo ilipata bilioni 4 tu. Miaka miwili tumepata bilioni 10 za maji. Dogo hilo jamani. Kwa hiyo la maji hilo tuliahidi barabara ya Lower Road. Tulisema ukweli, ilani inasema itafanyia upembuzi yakinifu. Na tulisema hatutafanya porojo. Siasa ni maendeleo, sio porojo. Tukasema ndivyo ilivyoandikwa. Tutajitahidi tuende mbele zaidi, lakini imeandikwa hivyo. Na imesema ifika 2025 barabara hiyo imefanyia upembuzi yakinifu. Tumepambana, upembuzi yakinifu umeanza, mkandarasi amesaini, ameanzia Holili, mtaona atapanda hapa kwa Ngaleku kwenda juu kufanyia upembuzi yakinifu. Kwa kazi iliyobaki ni kupambana tuanze kujenga kilomita 10, kilomita 20, hivyo hivyo tuokoe barabara ya huku juu ambayo kwa kweli imeanza kupasuka kwa sababu ya magari mengi. Tuliahidi mengine yote kuweka kwenye kitabu na tumekiandika cha changamoto zote ambazo tunazo: shule isiyokuwa na choo imara, barabara ambazo hazipitiki na kadhalika na kadhalika. La tatu tuliahidi ushirika.
Na ndio nataka nizungumzie kidogo hapa. La nne, jukwaa la biashara, lakini tuende kwenye ushirika. Nilikuwa nasema kila siku kwamba sisi vyama vyetu ni vidogo sana. Kutarajia kwenye kiamba kile unaweza kaishi kwa kulima tu ni vigumu. Tunachohitaji ni kuwa na shughuli za kiuchumi tutakazozifanya kiushirika ambazo zitatusaidia sisi kukamata, kwa mfano, zabuni ya kuuza kuku kwenye mahoteli ya kitalii, kwamba anayefuga kuku mmoja akitafuta zabuni hapati. Akianza kuanzia kule Lokoro kule kwa Jumasia kule juu, twende paka Mashima au paka Mamsera, ule ushirika kwa pamoja unaweza ukauza kuku, hata kufuga nguruwe, chochote. Sasa mimi nimefurahi kwa sababu leo nimekuja kukutana na kikundi, na ni kati ya vitu ambavyo tutafanya kazi sana kuhakikisha kwamba tunaenda kwenye shughuli za uzalishaji, shughuli za uchumi, kwa sababu vikundi vya kusaidiana ni vizuri. Mnasaidiana, mnahitaji kitu mfukoni, au vipi? Mwenzako akipata shida si lazima utoe mfukoni. Au mwingine akipata shida si lazima utoe mfukoni. Mwingine akipata shida si lazima utoe mfukoni. Mpaka wewe ukija kupata shida na wao watoe mfukoni, si ndio? Huo mfuko nini kinaingia kwenye mfuko? Tunahitaji vitu viingie. Kwa hiyo mimi nawaahidi tukae chini tuangalie ni mradi gani wa uzalishaji ambao mtaufanya. Kama ni ufugaji samaki, twende pamoja. Twende nitafute wataalamu niwalete kufuga samaki. Tarakea kuna soko kubwa sana. Tukianza kufuga samaki na kwenda kuuza kule, na kuna mitambo ya kufuga samaki siku hizi si mikubwa sana. Basi tuanze kaya ya kwanza, ya pili, ya tatu, kila mmoja aanze kufuga samaki, tuanze kuuza hapo, tuuze samaki Loitoktok, tuuze kila mahali, tuanze kupata hela. Mimi niko tayari kusimama na nyie kwenye hilo. Najua changamoto maji, lakini tulisema kipaumbele cha kwanza maji, cha pili maji, cha tatu maji, cha nne maji, kwa sababu maji ni uhai, maji ni afya, na maji ni nini? Ni uchumi. Kwa hiyo kwa sababu tunapambana hili swala la mkandarasi alichukua kule, ukienda kule Njoro kule kuna maji ya kuchukua. Yako maji mengi kiasi kwamba Kenya inachukua maji kutoka Tanzania. Nimeambiwa kuna vyanzo 16 vya maji, 14 maji yanaenda Kenya. Na sisi tunasema hatuna ugomvi kwa nchi jirani kupata maji. Ugomvi wetu jirani apate maji, watu wetu wawe na kiu. Na nimeongea jana na katibu mkuu wa maji na mkuu wa bonde la Handeni. Nikamwambia bwana, mimi naenda kuongea na wananchi, niwaambie nini? Mnanihakikishia maji yatatoka? Ndio. Sasa sisi tukipata maji tuna shida jirani akipata maji? Tulifanye ku? Hapana. Lakini mwanao kama hajapata hata maziwa, utaenda kupeleka kwa jirani? Kwa hiyo nadhani hilo swala maji tutalimaliza ili tuende kwenye mradi. Nimesema huo mradi mmoja, lakini tufikirie miradi mingine. Woodmizer, hebu tutaangalia inawezekanaje hiyo. Na yupo mtaalamu yuko pale amekaa. Nadhani nimemuita kwa sababu aliwahi kuwa kielelezo cha mafanikio, dada yetu Mama Tarimo, si ndio? Kwa hiyo ni mtu ambaye tukikaa naye karibu atatuonyesha, atatukumbusha nini alichokifanya mpaka Tarakea ikawa inang'aa, watu wanasema angalia umoja wa kina mama walichofanya huko. Lakini chochote tunachoweza, kama ni ufugaji, kuhakikisha kwamba tunalikamata soko, kwa sababu ukifanya biashara mwenyewe, ukifuga mwenyewe utapata shida. Sasa hivi nilipata kwenye mkutano pale, wamenieleza watu, wameniambia wanavuna nyanya, na jana nilipita tulikokuwa pale bodi, watu wanavuna nyanya, lakini unaambia biashara kichaa. Lakini biashara kichaa kama unauza mmoja mmoja au vipi? Tukiuza kwa ushirika, mkishikana mkijua sasa kama mtu anakuja kununua hapa anaenda kuuza kule, basi atangulie Maponya aende huko akaangalie soko likoje, yeye akauze huko. Kwa hiyo mimi nachoahidi mwenyekiti, tutashikana kwenye uchumi, tuhamie haraka sana kwenye uchumi ili wakati tunatoa kusaidiana kingine kinaingia, au sio jamani? Tutashikana huko kwa pamoja. Mwisho, nami nimsemee rais wetu, kwa sababu yeye nchi yote hii, si tumsemee au tusimsemee? Tumsemee tusimsemee? Nataka niwaambieni ndugu zangu kitu kimoja ambacho, na nitasema kimoja, maana viko vingi sana, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikifanya akiwa alivyochukua urais. Wakati ule wenzetu jirani zetu walizuia tusiuze mahindi Kenya, na mimi nilikuwa waziri wa kilimo, ilikuwa inanipa shida kweli kweli. Na niseme ukweli, nilitamka neno mahindi sio bangi, yauzwe popote na kwa vyovyote. Kwa vyovyote maana yake nini?
Mnafahamu maana? Kwa sababu watu wanalima hamna mahali pa kuuza. Kwa hiyo mimi ilinipa shida kwamba kama wakulima wasipouza mahindi watapata wapi fedha za kununua pembejeo halafu wazalishe mahindi kwa msimu unaokuja, tunaweza tukapata njaa. Lakini Mheshimiwa Rais katika ziara zake za kwanza, moja akaamua kwenda Kenya, na bahati nzuri aliniweka kwenye msafara wake, tukaenda Nairobi, wakakaa na rais mwenzake pembeni wakazungumza. Sisi tulikuwa hatupo. Maana wanaongea wale wakubwa kwanza wanamaliza, baadaye ndio tukaitwa pale. Mazungumzo na makubaliano, fungueni biashara, fungueni biashara. Mawaziri mlioko hapa hakikisheni biashara inafanyika, Wakenya wauze, Watanzania wauze, ondoa vikwazo. Na pale pale rais wa Kenya akatoa amri, waziri wa kilimo kutana na wakwako wa Tanzania, hii biashara kuzuia mahindi ikome. Unajua kilichofuata? Biashara ya mahindi ilichangamka, Tarakea ilichangamka, vijana wakapata kazi, Holili ilichangamka. Mimi siku moja nimefanya harambee kule, wamekuja watu nje ya Rombo, wanasema kitendo tu cha biashara kuchangamka, tunakuja kuchangia harambee huku. Walifurahi. Lakini sio hivyo tu, ndugu zangu, kuna Warombo wengi sana Kenya wanafanya biashara. Uongo kweli jamani? Kuna soko kule inaitwa ni Gikomba. Waliojaa kule ni watu wa wapi? Waliojaa ni watu wa wapi? Warombo. Tena wengi wapo Useri hapa, wamejaa wanafanya biashara. Sasa unapokuwa na rais anajenga mahusiano hivyo, si shida yetu nini? Si tunahitaji mahali pa kufanya biashara au vipi? Shida yetu Warombo nini? Si biashara. Huyu rais akisema fungua mipaka watu wafanye biashara, sisi huu mpaka sisi sio changamoto. Mpaka ni nini? Ni fursa, sio jamani? Mpaka ni nini? Ni fursa kwetu. Kwa hiyo tunachohitaji ni mtu ambaye atahakikisha mpaka uko wazi, mahusiano mazuri, na vijana wetu walioko Nairobi walindwe, wao na usalama. Nataka kumsemea hilo moja, maana mengi sitasema. Huu sio mkutano wa kisiasa. Hilo moja. Kwa hiyo naomba tumuombe rais wetu, Mungu aendelee kumpa nguvu, watu wamuunge mkono, aendelee kutuongoza, atujengee mazingira mazuri ya biashara. Sisi Rombo shida yetu ni hiyo moja. Uongo kweli jamani? Vijana wetu tunafanya biashara. Na wanasema ukienda mahali hamna Mrombo tisha, anayeelewa hapa fai au vipi? Wamejaa mahali pote. Sasa Warombo tutaacha kuwa na Mama Samia? Tutamwacha? Rombo itasimama na nani? Rombo itasimama na nani? Itasimama na nani? Na Mama Samia, kwa sababu anatoa fursa watu wafanye biashara, watu watafute maisha kwa kufuata sheria, wasinyanyaswe, wasibugudhiwe ndani ya nchi, nje ya nchi, kwenye mipaka, nje ya mipaka. Mama Samia oye! Mbarikiwe sana.